Wewe ndo meneja wa yule msanii?
Ya, mimi ndo meneja yake.
Sasa msanii mwenyewe anavimba hivyo, kazi ataiweza kweli?
Amna bwana, yule si unajua mambo ya brandi, analinda brandi tu, ila kazi anaiweza vizuri sana. Hivi ninavyoongea na nyie, juzi tu tumetoka South Africa, yaani amefanya kazi vizuri sana. Hivi ninavyokuambia tuko on process.
Okay, anyway, kama tulivyoongea, sisi tunaitwa Umoja Property, tunahusika na uuzaji wa viwanja. Tumewaita hapa mje kutufanyia tangazo. Tumeelewana?
Sawa, basi mwite msanii wako tufanye kazi.
Okay, kabla hatujaendelea, nataka kujua kwanza, hivi mnampa bei gani tena?
Hela ile tulikubaliana, msanii wako tutampa milioni 2 na viwanja sio Mipeko tu, na sehemu nyingine vipo. Kwa hiyo tukafanya tangazo hapa tuwahi kwenye viwanja vingine.
Yeah, haraka haraka kabla muda hujaenda.
Basi limeisha, yaani msiwe na wasiwasi kabisa.
Yaani tukimaliza hapa tunaenda na kule tena.
Ah, okay sawa, acha niwatie.
Sawa.
Msanii, mshahara ni milioni 2. Kwa hiyo naomba uue. Si unajua hali yetu ilivyo mbaya sasa hivi. Hali yetu sio nzuri hata kidogo. Sasa endelea kujivimbisha vimbisha hivyo hivyo tuje tukose kazi.
Oh my God, I like it.
Usizingue sasa.
Ua.
Alban Salam Shi Salat, my name is Simba Kilaka. Steve Mweusi, nani manager? Tufanye faster faster, nataka drink, sawa? Oh my God, I like. I say, uko wapi uwanjani kwa Mipeko? Kwenye hichi kiwanja unaweza ukapata kwa bei ya shilingi iliyopangiliwa kabisa kiserikali, yani kimpangilio ambao
Nisikilize, hebu nisikilize. Unatakiwa useme hivi. Umoja Property tunahusika na nini uuzaji wa viwanja, itupo kwa Mipeko na sehemu nyingine, umeelewa?
oh, asante ya kwa taarifa. Asante manager, usiangalie hivyo basi unanichanganya ndugu yangu. Yani tukae kwenye mkao wa kula, viwanja vinakuja venye bei tu ndogo.
Masengo, hebu mwelekeze, mwelekeze, mwelekeze.
Hebu sikiza wewe msanii, sio unapayuka payuka tu. Viwanja vyetu sisi viko Mbagala Mipeko.
Ndugu yangu, mbona ongea hivyo na roho ya kukunja sana wewe.
Sawa. Na viwanja vyetu vinaanzia 1,200,000. Ofisi zetu ziko Mbagala Mbande Magengeni, 1,200,000.
Viwanja vinaanzia shilingi ngapi?
Na ofisi zetu ziko Mbande mwisho.
Umoja Property Mbagala Mibande Mapeko tunako kwa, hebu njoo nikumbushe tena kidogo ka.
Nisikilize, nisikilize. Wewe meneja, naomba mchukue msanii wako huyu, hatuwezi kufanya naye biashara kwa sababu naona kabisa kwenye biashara hafai.
Unazingua. Kumbuka hata hatujala. Yaani mpaka sasa hivi hata cha mchana hatujala. Mbona nataka kuchezea kazi ndugu yangu tukose hela.
Nafanyaje kazi da? Sawa mwanangu, poa. Basi maisha fresh tu. Wewe umeshiba, mimi naenda kushinda njaa, sawa. Asante, sawa.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba.
Baba.
Nyie watoto hebu njoo. Vipi? Mnatoka shule au ndo mnaenda shule?
Tunatoka shule.
Wow. Mmependeza sana. Ah. Hii mtakunywa juisi na pipi. Sawa.
Asante. Asante.
Haya. Mmependeza.
Nyie mmefanya nini mpaka mmewapa hela?
Sisi tumepita pale tukamsalimia, akatuambia Wasafi, akatugaia hii tukanunua juisi.
Salamu tu.
Ndio.
Mimi ndo nimetoka kuchukua watoto Wasafi shule sasa hizi. Shikamoo.
Umepata shilingi ngapi?
Mnakenua. Allah. Allah.
Kuna watu wana vipaji vingi sana mtaani, lakini hawana pa kuvionyesha vipaji vyao. Sasa hii ni fursa kwako wewe mwenye kipaji. Na
Nisikilize. Wewe mwenye kipaji, sasa huu ndio muda wa kuonyesha kipaji chako, sawa?
ya.
Tarehe 15 sisi tunaanza kutoa fomu.
Tunaanza kutoa fomu na fomu tutakuelekeza zinapatikana wapi, ni Buza. Tutaweka namba zetu hapo, si watajie namba basi.
Yaani ni Buza hapa mwisho wa lami, na ni tarehe 15 ya mwezi wa 11.
Ndo tunaanza kutoa hizo fomu, alafu tarehe 20 ndo watu wote mtarudisha fomu. Alafu kumbuka fomu moja ni shilingi 10,000. Sawa, fomu moja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo we utakuja, ukipita unapewa ajira, unakuja tunakaa mezani tunakufanyia 1 2 3 kama unakuwa na uwezo.
Kiufupi tunafanya kitu kimoja kinaitwa audition. Audition Kiswahili fasaha ni usahili.
Watajie namba ya simu.
Namba ya simu ni 0744188105.
Wewe ungeikariri hivyo, taja vizuri namba ni 0.
0744188105. Ukipiga hiyo simu utapewa maelekezo kamili ni jinsi.
Usitume message wala kubipu wala kutuma message yoyote WhatsApp. Utakuwa unachatisha watu wasioweza kukujibu. Piga simu, bora uazime simu upige uniambie, jamani, hiyo fomu naipata wapi? Jaribu bahati yako, usije unatetemeka. Na pia mje, hachaguli mtu, uwe mwanamke uwe mwanaume, yani ke me sawa, au b manake bibi, si ndio?
Baby.
Babu, yani babu, yani kwa zile ke na me na nani, lakini usije mzee sana sasa mpaka ukaja kufia location sasa, hatutaki. Lakini hatuchagui jinsi.
Kwa hiyo hapo ndo tuseme ushamaliza.
Sio kwamba nimemaliza, nimekwambia mimi tumbo linaniuma.
Kwa hiyo hilo tumbo limeanza kuuma baada ya kumaliza tu iko kimoja.
Tumbo limeanza kuniuma muda. Sema tu nimejikaza hata hicho kimoja chenyewe. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani tu. Yaani mimi nikikupata wewe, mixer kutembea na ulimi kwanza.
Unaweza
Ah, yaani wewe unaomba po, nitazame hivi. Huu muziki huu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
potezeana muda tu, mtu kaa kuku.
Oh, pia wewe kuweza. Unafikiri rahisi eh?
Unaona hichi kipindi hichi, kila mwanaume ana akili timamu, smart kabisa, na hela anayo. Ikifika mwezi wa kwanza tu, oya, sijui akili wanapelekaga wapi, kila mtu kachanganyikiwa, oya, kila mtu mawenge. Kiwanja cha kuuza shilingi milioni 15 hadi milioni 3 anauza na mteja apate, sijui kinambata hivi. Ni ada tu jamani, ndo zinawapelekaga resi hivyo. Na wadada mnakuwaga wapole nyinyi, ukipita Tabata yote hii wadada wote uje kwanza, hadi waliokuwa wanapaka bleach wanakuwaga wamefunga ushungi, akikuona salamu aleikum Jafeti, mbona huonekani? Naomba buku basi. Na hawaombagi hela nyingi, nisikilize, wanaomba buku tu, wanajua wewe Mungu mwezi wa kwanza hela huna. Nisikilize sasa, nikuonyeshe chimbo la kupiga hela, chimbo la kupata hela, simba la mkeka. Unajua Lion Bet wewe? Lion Bet na odds za kibabe, odds lukuki, beti na Lion Bet. Sawa, odds ni kibao ndugu yangu, huko unapigwa tu. Tumeshahama sisi, tuko Lion Bet. Oya, mwezi wa kwanza acheni kusingizia ada nyinyi, sio ada, kuna mambo mengine. We ada ikufanye gari la milioni 26 uliuze milioni 14. Ni ada hiyo? Ada yote hiyo unalipia kijiji chote au unalipia nini? Jipange wewe. Lion Bet, bet na Lion Bet. Umechanganyikiwa saizi timamu mwezi wa kwanza.
Allah! Allah!